Ni 2% tu ya wafanyikazi wahamiaji wanaopewa mafunzo mafupi kabla ya kuenda nchi za nje, jambo ambalo limelifanya soko la kazi la Kenya kupoteza ushindani wake kwa nchi jirani kama vile Uganda na Ethiopia kwenye mataifa ya milki za Kiarabu.
The passports you've uploaded.
Wakizungumza hii leo wakati wa mazungumzo ya mashauri kati ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu Wakenya walioajiriwa nje ya taifa, chama kinachosimamia mashirika ya uajiri ASMAK kimepinga mswada unaopendekezwa na Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii kuwa na taasisi ya taifa ya mafunzo ya viwanda NITA kudhibiti wakala wa uajiri binafsi.
NITA was not under control about that 2019, 2020. Now, when it took control and the people started running away, did it start training running away? Those are the fundamental questions we should be asking so that we know whenever we are talking of cleaning and fucking and whatever, we know where we are heading.
Hata hivyo, katika kulainisha sera za uajiri wa wafanyikazi hao, wizara hiyo imedokeza uvumbuzi wa utumizi wa teknolojia ya barcodes utakaorahisisha utambulishi halali wa wafanyikazi watakaokuwa wanaenda kufanya kazi nje ya nchi.
One of the things that we are going to be doing, and you can hold us to this, we are going to publish a list in the dailies of all the licensed agencies, and that we are going to undertake public education so that Kenyans know who are licensed and who are not. We are going to introduce, as Minister of Labor and Immigration, we are going to introduce a barcode for those who will be legally recruited by licensed agencies, so that at the point of exit, that barcode is shown to the immigration officer.
Aidha, Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii inatazamia kuzuia wageni wa nje kutoendesha uajiri wa wafanyikazi nchini ikiwa mswada huo utazingatiwa na kuwa sheria. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.